Nikakupe mchongo mmoja ambao utakuacha mdomo wazi hivi sasa. Hivi unafahamu kwamba kila unachokifanya na bwana ChatGPT kinaonekana kwenye mtandao wa Google, yaani watu wanakiona ya kwamba kuna client wangu ama mteja wangu nimemwelezea iko kitu kupitia bla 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 bla. Sasa mazungumzo yako binafsi unayoyafanya na ChatGPT yanaonekana kwa watu wote kupitia mtandao wa Google. Hivi unajua sasa hivi mazungumzo unayofanya na program ya ChatGPT ambayo ni binafsi utaweza kuyakuta kwenye mtandao wa Google? Baki nami kwenye teknolojia, then nitakuelekeza mwanzo mpaka mwisho wa hiki ambacho nipo na kuambia. Wiki moja iliyopita watu wengi walianza kushangaa kuona kuna njia za kufanya ili kuweza kuona mazungumzo binafsi ya chati za watu ambao wanachati na ChatGPT kuweza kuonekana kwenye mtandao wa Google Search. Hivyo kuna maelfu ya mazungumzo ya watu binafsi kuweza kuonekana hadharani. Kupitia taarifa zako binafsi watu wanaweza kuzitafuta na kuzipata kupitia Google Search. Hii ni moja ya taarifa ambayo watu wengi imewaacha mdomo wazi kwa namna ambayo imewashangaza watu wengi, kwa sababu kuna siri nyingi sana ambazo zipo chini ya hii teknolojia. Taarifa nyingi zinaonyesha watu mbalimbali wakiwa wanajaribu kutengeneza CV nzuri za kuomba kazi, kutafuta jinsi ya kutongoza, msongo wa mawazo, wasiwasi, maisha binafsi na depression ambazo wapo wanazipitia. Basi ChatGPT anaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, kuwapatia ushauri ambao kesho utaweza kuwasaidia wao wakawe bora kwenye maisha yao. Sasa mfano, unaweza ingia Google ukaandika hivi site chatgpt.com_share, mbele malizia unataka kutafuta kitu gani, labda site chatgpt.com_share labda Elon Musk. Unaweza kuona taarifa mbalimbali kuhusu Elon na Elon Musk, na taarifa za watu wengi sana unaweza kukutana nazo. Kwa hiyo nadhani teknolojia inaamua kuwanyosha watu ambao wanataka kuiangalia kwa namna ya kawaida kabisa, lakini kati ya kitu ambacho utakiwa kukichekea zaidi ni teknolojia. Itakusaidia, lakini kuna matatizo mengine ambayo inawezekana baadaye akaja kujizalisha kupitia iko kitu ambacho hivi sasa unakitumia. Kuwa makini ChatGPT, kuwa makini na teknolojia pia, kwa sababu teknolojia haisahau kitu chako. Alafu nakukumbusha hata ile conversation ambazo unazifuta hazifutiki bro, unazifuta kwako. Kuna possibility kubwa sana zikaja kuonekana na watu wengine kwenye kile kitu ambacho unakichat. Kwa hiyo wanakueleza kuwa epuka kuwapa ama kuzipa teknolojia ama hizi AI taarifa zako ambazo ni za ndani sana, kwa sababu inaweza kuja kutumika kama fimbo ya baadaye kuja kukuchapia. Mimi naitwa Dr. Mateka, bye bye.